Naam, shule ambayo imekuwa ikibobea katika mchezo wa kandanda eneo la Nyanza. Shule ya wasichana ya Nyakach imethibitisha kuwa sio mabingwa kwa michezo pekee bali kwa elimu pia, baada ya kunakili matokeo bora katika mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne yaliyotangazwa hivi punde.
Wanafunzi 650 kati ya 659 waliofanya mtihani huo wa kitaifa mwaka jana katika shule hiyo wamefuzu kwenda chuo kikuu.
Naam, bila shaka shule hiyo pia imeboresha alama yake ya wastani kutoka 7 hadi 9.
Achola Simon anatuarifu kwa kina.
Shule ambayo inajulikana kwa kubobea katika nyanja ya michezo hususan katika soka ya wasichana, shule ya upili ya wasichana ya Nyakach kutoka kaunti ya Kisumu inadhihirisha kwamba ubobezi wa michezo unaweza kwenda sambamba na elimu baada ya kunakili matokeo bora kwenye mtihani wa kidato cha nne KCSE ya mwaka 2025.
I want to attribute this to the good preparation which we did for our 2025 KCSE candidates. And this good preparation was as a result of our hard-working teachers who ensured that they gave their best to our candidates.
Shule hiyo ambayo ilikuwa na watahiniwa 659 ilipata alama wastani ya 9.09 kutoka kwa 7.3 ambayo iliafikia mwaka 2024.
The secret that really made us this proud was the constant touch that the teachers were with the students.
Mbali na hayo, wanafunzi 650 wa shule hiyo watajiunga moja kwa moja na vyuo vikuu, huku 9 waliosalia ambao walijizolea alama ya CHAM wakisomea kozi za diploma katika nyanja mbalimbali vyuoni. Walimu na wanafunzi waliokuwa wamebubujikwa na furaha wangali wanasherehekea siku moja baada ya matokeo hayo kutangazwa. Shule hiyo ni maarufu kwa kukuza baadhi ya wanafunzi wenye talanta tajika nchini ambao walijumuisha kwenye kikosi chipukizi cha wachezaji walio na umri wa miaka 17 ambao walishiriki kwenye mashindano ya kombe la dunia yaliyoandaliwa kwenye Jamhuri ya Dominica.
Other co-curricular activities which have been engaged in. Last year, our students represented the country in the Africa Scramble Championship, which was held in Mombasa.
Kwenye kaunti ya Vihiga, shule ya upili ya wasichana ya Bunyore pia ilisherehekea baada ya wanafunzi 34 kwenye shule hiyo kupata alama A. Asilimia 99 watahiniwa kwenye shule hiyo walipata alama za kuwezesha kujiunga moja kwa moja na vyuo vikuu nchini. Ni mwanafunzi mmoja pekee alishindwa kupata alama ya C+. Kwenye shule ya wasichana ya Sigot huko Nyakach, kaunti ya Kisumu, simulizi ilikuwa tofauti, huku walimu na wanafunzi wakitamaukwa wakisubiri kutangazwa kwa matokeo yao. Sigot ni miongoni mwa shule ambazo matokeo yameshikiliwa yakisubiri kuhakikiwa na baraza la KNEC. Achola Simon, Dira la Magwiji, kutoka kaunti ya Kisumu.